Chioma. Sasa samani, yaani kiukweli kumbe pesa nimesahau ofisini. Kwa hiyo naomba nikienda nakuletea.
Yaani unatoka huko mguu mosi mguu pili unakuja hapa kula. Sasa si bora ungeniambia una hela ili nijue moja kama ninakukopesha ama vipi? Ninachotaka hela yangu. Mimi hapa naamka usiku kwa sababu ya hii kazi. Umenielewa wewe kaka? Ninachotaka hela yangu faster, la sivyo utaosha vyombo.
Chioma, hebu naomba unielewe. Pesa yako mimi nakuletea.
Hizo unazoleta dharau, unachotaka hela yangu. Unanipa hela yangu unipe. Sina masiala, naomba hela yangu.
Tusifikie huko lakini Chioma, eh? Pesa yako mimi nakuletea.
Dada, samahani. Kwani unamdai bei gani?
Namdai 2000.
Basi naomba umwachie, nitakupa mimi hiyo pesa.
Nimwachie vipi hela yangu hajatoa?
Nimekwambia nitakupa mimi hiyo pesa.
Naomba. Siku nyingine ukija hapa kula, huwa unakuja na hela. Mwanaume mzima midevu ile. Sasa hapa na wewe dada, mimi nitapata wapi change?
Baki nayo tu.
Mkija wateja kama nyie hata wawili, nahisi nitatajirika. Asante sana.
Dada, asante.
Sawa, usijali. Mbogo.
Umefahamuje jina langu?
Mbogo. Kwa hiyo umenisahau?
Hapana, mimi sikukumbuki. Labda zaidi ya pale ambapo umelipia chakula tu.
Okay. Mimi ni rafiki yako wa zamani. Nimekuona una mawazo sana. Hivyo basi, nahitaji kukupeleka mahali nikakutoe hizo stress ulizokuwa nazo. Kama hutojali.
Mbogo, una shida gani? Mbogo, una shida gani?
Naomba uniache.
Umeenda kufanya nini?
Siko sawa.
Lakini
Lakini nini? Kaa kimya.
Nimerudi.
Hiyo ndo kawaida yake wifi, na sio mara moja wala sio mara mbili. Yaani ndo imekuwa kama mazoea kwake. Yaani akikurupuka tu usiku akienda chooni na kidoa akirudi, nikijaribu hata ile kumshika Mbogo hataki. Leo inaniuma sana wifi. Zamani Mbogo alikuwa na uwezo wa kunichapa viwili au vitatu, tena mpaka vinne, lakini sasa hivi hata hicho kimoja chenyewe sikipati.
Hebu ngoja kwanza wifi. Umesema anafanyaje?
Anachukua ndoo anaenda chooni, akirudi hata nikijaribu kumgusa hataki kabisa. Na mimi binadamu wifi, mwanamke na hisia, nampenda sana kaka yako, wala sitaki kumchiti.
Au atakuwa anaenda kujichua chooni?
Wifi, mpaka afikia hatua kwenda kujichua, mimi niko wapi wifi yangu? Mbona mimi nipo na niko tayari kwa lolote kwa ajili yake.
Hiyo ni kawaida ya wanaume wa sasa hivi. Anaweza kawa na mpenzi lakini bado akawa anajichua.
Wifi, ndugu yako ananinyanyasa sana, au kwa kuwa mimi nampenda ndio maana alifanyia hivyo? Hivi wenzangu wote wanaishi na watu zao hivyo hivyo, au mimi tu?
Pole wifi yangu. Wifi yako nipo, nitakusimamia usijali. Nakupenda sana.
Naumia wifi.
Pole wifi yangu.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Kwa nini lakini? Umeamua kabisa kuzima mashine yangu kabisa isifanye kazi yoyote? Kwa sababu mimi na wewe tumeachana, si ndio? Sinaongea na wewe.
Wewe nahisi unanitaka. Sawa, mimi nahisi tumeachana. Alafu usikijua mimi na mpenzi wangu, na sio mpenzi tu.
Tunakaribia kufunga ndoa.
Shida sio kukutaka. Shida mimi na wewe tushaachana. Yaani kwamba mimi na wewe hatuna tena mahusiano yoyote, na kwa nini unifanyie mimi kitu hiki? Eh? Kwa nini unifanyie mimi kitendo hiki? Kwamba yaani kwamba nisifanye kazi sehemu yoyote, si ndio? Eh? Na nakumbuka kauli yako ya mwisho ulioniambia kwamba utaona. Na kweli nimeona. Eh? Kunizimia mashine mimi sifanye kazi kwa nini? Eh? Mimi sasa pia na mtu wangu. Ili nimfanye pia enjoy, lakini sasa kwa sasa hivi kwa kitu ambacho umeamua kunifanyia kwamba jogoo hapandi mtungi, si ndio? Yaani kuniaibisha, yaani kunidhalilisha. Kwa nini lakini unaamua kunifanyia hivyo Tatu? Tatu. Narudia tena Tatu. Kama endapo wewe ndio umeamua kunifanyia hiki kitendo, basi utaona upande wangu wa pili.
Eti upande wa pili, upande wa pili wa nyoko.
Abdul rafiki yangu, yaani huwezi amini, yaani sina hisia kabisa na mpenzi wangu. Yaani shoti kwamba jogoo hapandi mtungi. Na sijui na hili tatizo yaani limeanza hivi karibuni. Na sijui changamoto hii yaani hata si hata nikuelezeje unielewe. Yaani mashine wangu haipigi hata starter.
Ni kwa demu wako Mariamu au na kwa mademu wengine?
Yaani kwa demu wangu Mariam kiukweli yani starter haipigi. Sasa sifahamu kwa wengine, lakini sipendi kumchiti demu wangu, huwezi amini.
Sasa kuna kasungula tope mimi nataka nikakapange, nitakalipa kila kitu ili twende tuhakiki, je, kweli injini haizungushi au mtalima ndo mmelala dolo mazima.
Lakini Abduli, mimi sipendi kumchiti sana demu wangu. Asije akaniganda bure huko.
Ndugu yangu, ule utumbo tu, utumbo yake ndizi unachapa unatembea zako.
Fresh mwanangu.
Mdogo wangu Lisa, unaniona mimi mwenzio hapa? Mimi kulala na wanaume 10 kwa siku mimi shega tu na ninaweza. Sijui unanielewa?
Wewe hiyo si imechoka hiyo. Utakuja ufe na ukimwi kwa sifa zako za kijinga.
Wewe unasemea ukimwi? Ukimwi kwani ni ugonjwa? Si mafua tu hayo. Sasa sikia nikwambie mdogo wangu. Watu saizi wanaogopa kansa na kisukari. Ukimwi saizi ni fasheni ujue. Wapi Abduli, tipwa tipwa, manyama nyama eh? Abduli vipi? Mbona tunakimbizana na jua lote hili jamani? Au unataka tukapaka ni majasho saizi? Una hela?
Kuna issue nataka nikupe, maana na ndugu yangu mitambo imegoma kuchakata umeme kabisa, na naamini wewe unaweza kunisaidia swala hilo, maana ni chula bunyelo, unaweza kuamsha hata ndizi iliyokufa. Katika hilo mimi sikupingi kabisa yani.
Ana hela ndugu yangu, au unataka tukaanze kuchoshana huko? Unajua kuamsha kitu kilicholala kazi. Sasa mpa nayo?
Swala la hela naomba niachie mimi, kwa maana mimi ndo mastermind wa kila kitu. Siwezi ndugu yangu akafeli afu mimi nikamwangalia.
Kama sasa mpa nayo fresh.
Bibi, mimi najua majukumu yako nayajua. Chumba hiki hapa, nataka kazi iende vizuri bila matatizo yoyote. Ila ombi langu moja tu, jamani, umakini na chumba changu. Mashuka akisela yako mawili tu. Sio unafika hapa nakuta mashuka yote yamevuruga vuruga, mimi nakosa ya kulalia. Majukumu nimekuachia wewe.
Mimi nimemaliza kwa hilo. Nataka nipate majibu mazuri kutoka kwako tu, ndio ninachokitegemea. Tumeelewana? Hii? Nyie mafala nini? Mnafanya nini hapa? Liangalie na ile mbilevu. Yaani mnataka kuja kutumia chumba changu aje kufanya ushenzi wenu? Yaani mje kunyanua kwenye chumba changu ni kirahisi rahisi tu hivi? Nyie mmetumwa nini? Jiangalie masuala hayo, hana hata aibu kweli. Hem, tokeni hapa. Toka hapa, mnaangalia nini? Wewe chumba changu mnataka kuja kukiharibia hapa. Unataka kunitilia gundu mimi?
Abdul rafiki yangu, vipi umekuwaje tena? Eh? Mbona ghafla umebadilika rafiki yangu?
Nimekuona njua mimi. Wewe bwege ni toka hapa, nimekwambia toka. Hii yani mijitu mingine mijitu. Na msije tena hapa mnanitilia gundu tu. Wewe Mbogo. Wewe Mbogo unaenda wapi? Issue yenyewe hajafanikiwa. Kwani kuna nini? Mbona sielewi? Tumetoka vizuri kule tunafika mpaka hapa. Nini kilichotokea hapa katikati? Wewe Mbogo!
Karibu, nikusaidie nini?
Asante. Nimeleta barua kwa ajili ya Mbogo.
Akija nimwambie imetoka kwa nani?
Akija akikuuliza, mwambie imetoka kwa rafiki yake wa zamani.
Sawa, karibu tena.
Asante.